Basi pata nafasi yako uketi katika uwepo wa Mungu.
Agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Tano inasema ya kwamba wala jina lako hautaitwa tena Ibrahimu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nataka kubadilishiwa jina.
Nataka kubadilishiwa jina.
Mimi nataka kubadilishiwa mambo yangu. Si useme kwa sauti.
Mimi nataka kubadilishiwa mambo yangu.
Na ninataka kubadilishiwa jina.
Na nataka kubadilishiwa jina.
Nataka kubadilishiwa nyumba yangu.
Nataka kubadilishiwa nyumba yangu.
Nataka kuwa mama wa mataifa.
Nataka kuwa baba wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nataka kuwa. Na nataka nibadilishiwe jina. Yaani yoyote akitaka msaada kwangu anaupata. Kuna wakati tulikuwa tunafundishwa na mtumishi wa Mungu. Niseme. Kuna wakati tulikuwa tunafundishwa, anasema ya kwamba tuwe na matako. Angalia tena. Tuwe na nini? Si matakwa. Si utoe hiyo maandiko. Tuwe na matako. Bwana Yesu asifiwe. Matako.
Mimi.
Na anasema ya kwamba atakufanya uwe na uzao mkubwa sana. Ni nani hawezi kupenda kuwa na uzao mkubwa? Imagine, si mimi nimezaa, eh? Si ndio eh? Niko na watoto na niko na wajukuu. Na saa hii nitakuwa na vitukuu. Si ndio eh? Imagine hao vitukuu wamebarikiwa. Hao wengine wanaitwa wamebarikiwa, na hao wengine wanaitwa wamebarikiwa, na hao wengine wanaitwa yani, na hao wengine wanaitwa. Umemdharau Mungu mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefanya hili jina litukanwe mara ngapi? Na ni jina kuu, jina kubwa, jina tunalolitegemea, jina linakufanya wewe uwe na usingizi na ukiwa na mwangaza uamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili jina linakufanya uone usiku na uone mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mume wangu, tuache madharau. Umeacha madharau? Mwambie mwenzako acha madharau.
Acha madharau ndugu.
Haki kusema tu kweli, tunadharau Mungu vibaya. Haki tunamdharau vibaya yani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaweza kusikia katika moyo wako, kwani mimi nimemdharau Mungu mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mungu wetu imagine ni wa rehema. Yaani ukienda mbele zake tu piga magoti hivi mwambie Bwana, mimi sasa nimekuja. Nataka nisemezane na wewe. Nataka kuwa mkamilifu kwako. Nataka agano langu mimi na wewe tuliweke sawa. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amina.
Mungu anapenda mtu mkamilifu ili akaweze kuachilia baraka zake.
Amina.
Tutamani kuwa wakamilifu mbele za Bwana,
Haleluya.
kwa sababu kuna kitu kikubwa Mungu ako nacho anataka kuachilia kwako. Anataka kufanya nini? Kuachilia mbele zako. Lakini akikuangalia anaona hata hakuna mahali pa kuweka.
Kwa sababu wewe si mwaminifu. Katika akili zako umejaa unafiki, moyo wako umejaa mambo mengi, ambapo ni mambo ambapo haiwezi kukusaidia, ni mambo ambapo haiwezi kukujenga, ni mambo ambapo haiwezi kukupeleka mahali popote. Lakini Mungu anakuambia njoo kwangu mbele zangu uwe mkamilifu, na mimi nitaweka agano langu katikati yako mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Ibrahimu, utakuwa baba, mimi nitakufanya na nitakuzidisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hawezi kupenda kuzidishwa na Mungu? Ni nani mtu hawezi kutaka kuongezewa na Mungu? Sasa unaweza kupenda kuongezewa na Mungu?
Natamani, nataka kabisa.
Eh? Basi kuwa mkamilifu. Hakuna kitu kingine anataka. Mzee, unaweza kupenda Mungu akapanua mipaka yako? Kuwa mkamilifu. Wacha tusiwe na macho mengi, tunaona huku, tunaona huku, yaani wewe unakaa tu kukondoa, kukondoa tu. Kukondoa, kukondoa tu kwa mambo ambapo haiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia hapo Mungu amekuweka. Hapo hiyo, yani hiyo standard Mungu amekuweka. Kaa kwa hiyo. Chonjo. Hiyo standard Mungu amekuweka. Kaa kwa hiyo. Yes. Kaa kwa hiyo. Na uwe mkamilifu mbele za Mungu. Na agano lake na wewe. Kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Hakuna kitu ambapo utakosa. Na imagine mimi nitajivunia nikiitwa mke wa mfalme, mke wa wababa wa mataifa. Wewe imagine hata kama ni wewe unaweza sikiaje? Eh? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Imagine sasa unasafiri. Yaani unasafiri, yaani tangu uzaliwe mpaka hapo umefika, unaenda na gari. Sema mimi nataka kubadilishiwa jina.
Kubadilishiwa jina.
Mimi nataka kubadilishiwa mambo yangu. Si useme kwa sauti.
Mimi nataka kubadilishiwa mambo yangu.
Na ninataka kubadilishiwa jina.
Na nataka kubadilishiwa jina.
Nataka kubadilishiwa nyumba yangu.
Nataka kubadilishiwa nyumba yangu.
Nataka kuwa mama wa mataifa.
Nataka kuwa baba wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nataka kuwa. Na nataka nibadilishiwe jina. Yaani yoyote akitaka msaada kwangu anaupata. Badilishie jina.
Nataka unibadilishie jina.
Nataka kupokea baraka zako.
Nataka kupokea baraka zako.
Mpigeni Bwana Yesu makofi.
Mungu akamwahidi Ibrahimu mambo mazuri, na Ibrahimu akajitahidi, watoto wake wakajitahidi, na wengine wakajitahidi. Lakini je, mimi na wewe tunajitahidi?
Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa miungu. Pokea sifa na heshima hata milele na milele. Pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Mimi nakutukuza, nakutukuza, mimi nakutukuza, nakutukuza. Hakuna kama wewe, Mungu mkuu,